Na mbele yenu niseme tunaye waziri wa nishati kutoka Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Gatete. Tunaye Mheshimiwa Waziri wa Nishati kutoka Jamhuri ya Burundi. Niseme tu mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kikao cha mawaziri waliokutana kujadili maendeleo ya mradi huu. Ajenda kubwa ya kukutana leo ni kuhakikisha kwamba mradi unaharakishwa kukamilika. Tulichokiona kwanza kwenye taarifa, kazi zimekwenda vizuri kwenye kipindi cha miezi minne iliyopita, na tulipotembelea site yako mambo matatu ambayo yamefanyika vizuri. Kazi ya kwanza ya powerhouse tumeona imekamilika kwa asilimia takriban 100. Lakini kazi ya pili ya ile njia kwenda kwenye tunnel ile ya kupitisha maji nayo imekamilika kwa asilimia takriban 100. Lakini pia kwenye switchyard ambapo substation patajengwa imekamilika kwa asilimia 99. Pamoja na kempu za wafanyakazi watakaosimamia mradi huu nazo zimekamilika kwa asilimia 99. Kazi kubwa iliyobaki baada ya kutembelea mimi na wenzangu, tumeona kazi kubwa iliyobaki ni kwa upande wa upasuaji mwamba, blasting kwenda kwenye tunnel, ambayo kwa ujumla wake imefika takriban asilimia 47. Kazi kubwa katika eneo hilo, ningependa kuambia wananchi na wengine wanatakiwa wapasue mwamba kwa umbali wa mita 703. Imepasua kwa umbali wa mita 400. Kwa hiyo bado kama takriban mita 303. Lakini hata hivyo waliomba tuongezee pia muda kwa sababu kazi iliyobaki ni kubwa. Tumewakatalia, watarekebisha utekelezaji wa mradi na time frame yake, na wao wamejipanga vizuri. Kwa hiyo ukamilishaji wa mradi umebaki pale pale. Tulipokutana tulisema mradi utakamilika Februari mwaka 2020, na leo tumerudi pale pale, na wao wametuhakikishia kwamba watakwenda kutazama vizuri mpango wao wa kazi ili kutekeleza ndani ya muda huo. Kwa maelekezo yetu kwa mkandarasi, tumemtaka mkandarasi afanye kazi usiku na mchana, kuongeza labor force kwa maana afanya kazi, lakini vile vile tumeelekeza bodi kumsimamia mkandarasi usiku na mchana ili wakamilishe kazi ndani ya muda. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha jambo la pili, mradi huu ni mkubwa kwa nchi tatu. Tuna matarajio kupata megawati 80 ambapo kila nchi itapata megawati 27. Na kama mnavyojua mradi umefadhiliwa na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na nchi zenyewe. Kwa upande wa ujenzi wa mgodi ya plant, mradi unagharamiwa kwa takriban dola za Marekani milioni 340. Kwa ni matumaini yetu, kwa vile mkandarasi analipwa vizuri, atakamilisha ndani ya muda. Na kwa upande wa substation ambayo baada ya mradi kukamilika kutajengwa substation tatu. Moja itapeleka umeme Rwanda megawati 27, na nyingine itapeleka umeme Burundi megawati 27, na nyingine itapeleka umeme Tanzania pale Nyakanazi umbali wa kilomita 98.3 nayo megawati 27. Umeme mkubwa wa kilovoti 220. Kama mnavyojua umeme wa maji unazalishwa kwa gharama ya chini. Tumeeleza kwa upande wa Tanzania mara nyingi kwamba kuzalisha umeme kwa unit moja unagharimu shilingi 36 umeme wa maji, tofauti na vyanzo vingine vya kuzalisha umeme ambapo ni zaidi ya gharama hiyo, na vingi zaidi vinaanzia shilingi kwa upande wa Tanzania 108 na kuendelea. Kwa utaleta manufaa makubwa ikiwa ni pamoja na kutazama pia hata hizo bei za umeme huko tunakoendelea, kwa sababu tunazalisha umeme kwenye vyanzo vyepesi vya maji vyenye gharama nafuu.
Concerning the question you raised about the blasting, first of all, it's not an extra cost. We already have a budget. We already have a project funded by the World Bank and ADB for the three countries which you are supervising. There is no extra budget that you are looking for. It is the money that is embedded in that kind of project that we have. The blasting is just a process of achieving the end results. The blasting is making sure that where you cannot use the traditional method of making sure that we continue working the same way. There is, when you reach a very hard rock, you have to use the blasting method. And for this one here, we have to follow certain rules so there are no implications of that.